Mbinguni. Mbinguni ni wapi? Mbinguni ni wapi? Mtu mmoja alipoulizwa swali hili, yeye alijibu, mbinguni ni eneo lililo na nafasi isiyo na kikomo, linalokaliwa na roho zisizokuwa na mwili. Lakini mtu mwingine pia alipoulizwa swali hili hili, yeye alijibu, mbinguni ni mahali kusikojulikana, yaani ni anga lisilofahamika lililojaa roho zisizoweza kuguswa. Mbinguni ni wapi? Mwingine yeye alijibu, mbinguni ndiyo makao yetu ya baadaye, ambako majumba ya kifalme yanaandaliwa kwa ajili yetu, hivyo mbinguni ni nyumbani kwetu. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu, Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu. Asante kwa sababu umetupenda. Asante kwa sababu umetupatia afya njema. Asante kwa sababu umetupatia nafasi ya kuweza kufika katika ibada hii ya kufungua Sabato. Tazama, tulikuwa na wapendwa wenzetu wengi tu katika dunia hii, lakini kwa sasa hawajui lolote. Baba Mungu wa mbinguni, kwa huruma na upendo wako, naweka mikononi mwako wale wote ambao hawako sawa kiafya, ukawe pamoja nao. Waliofikwa na majanga, waliofiwa, Baba Mungu wa mbinguni, ukawe pamoja nao. Lakini nasi zaidi uendelee kutubariki na kutubariki. Lakini zaidi tunakukaribisha utufungue wakati huu wa ibada. Kwa wakati huu kila mmoja wetu, Mungu Baba wa mbinguni, akapate neema na farijiko mioyoni, katika jina la Yesu, amina. Basi kila mmoja wetu ni mwalike achukue Biblia yake na afungue katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Somo letu la leo linasema mbinguni. Katika kitabu kiitwacho Dhiki Kuu, nabii wa Mungu anaeleza utukufu aliyouona mbinguni kama ifuatavyo. Anasema, mambo ya ajabu niliyoyaona kule siwezi kuyaeleza. Laiti kama ningaliweza kuongea kwa lugha ile ya Kanaani, hapo ndipo ningeweza kusimulia kidogo tu juu ya utukufu wa nchi ile bora. Nabii wa Mungu anaendelea kueleza akisema, lugha ni dhaifu kabisa kujaribu kueleza jinsi mbinguni kulivyo. Mandhari ile inapoonekana mbele yangu, nashikwa na mshangao, Natekwa na uzuri ule usio na kifani na utukufu ule mwingi mno. Tuone baadhi ya vitu vya kimaumbile vinavyopatikana kule. Misitu. Nabii wa Mungu anasema, kisha tukaingia katika msitu mdogo, sio kama misitu yenye giza tulionayo hapa duniani, la, lakini una miti michache na kila mahali ni utukufu mtupu. Matawi ya miti yaliyopepesuka huku na huku, nasi sote tukapiga kelele tukisema, tutakaa kwa salama nyikani na kulala msituni. Kisha tukapita misituni kwa kuwa tulikuwa safarini kwenda mlimani Sayuni. Mbinguni kuna aina zote za maua. Nabii anasema, nikaliona shamba lingine limejaa aina zote za maua, nami nilipoyachuma nikapiga kelele nikisema, hayawezi kufifia kamwe. Tena nikaona shamba la nyasi ndefu limejaa utukufu mno kulitazama. Zilikuwa na rangi ya chani kiwiti, na mwonekano wake ulikuwa kama fedha na dhahabu. Zilipokuwa zikipepesuka kwa fahari kwa utukufu wake Mfalme Yesu. Mbinguni kuna aina zote za matunda. Nabii anasema, nami nikaiona meza ya fedha safi, urefu wake ilikuwa maili nyingi, lakini macho yetu yaliweza kuangalia juu yake mpaka mwisho wake. Nikaona matunda ya mti wa uzima, mana, lozi, tini na komamanga, zabibu na matunda mengi mbalimbali. Nikamwomba Yesu aniruhusu kula tunda. Mbinguni wanyama wote ni wapole na wa kutumainiwa. Nabii anasema hakutakuwa na chochote kinachodhuru wala kuharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, asema Bwana. Kule mwanadamu atarejeshwa utawala wake alioupoteza, na viumbe vile vya daraja la chini vitautambua tena utawala wake. Wakali watakuwa wapole, waoga nao watakuwa na imani na sisi.
Tukumbuke somo hili, hakuna tofauti iliyowekwa kati ya mbinguni na nchi mpya. Hakuna tofauti. Mbinguni kuna mchana wa milele. Nabii anasema nuru ya jua itapitwa kabisa na nuru ile iliyoweza kuleta maumivu kwa macho yetu tutakapoiangalia, lakini ambayo kwa kiwango kisichopimika itazidi nuru ile ya jua letu wakati wa adhuhuri. Utukufu wa Mungu na wa Mwana Kondoo utauharikisha mji ule mtakatifu kwa nuru yake isiyofifia kamwe. Waliokombolewa watatembea katika utukufu ule wa mchana wa milele usio na jua. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina.